Na vita hakuna kuinuliwa, pasipo na vita hakuna kubarikiwa.
Amen.
Ni lazima vita vije ili ubarikiwe.
Amen.
Haleluya!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sisi hatuogopi, sisi hatuogopi.
Sisi hatuogopi. Sisi hatuogopi.
Tuna Mungu wa kweli, tuna Mungu wa kweli.
Na Mungu wa Mungu wa Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yes.
Amina.
Wakawakanya, msihubiri tena kwa jina lile.
Ndio.
Jina la nani?
La Yesu.
Sema la Yesu, sema la Yesu, sema la Yesu.
La Yesu. La Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wakampeleka msalabani, wakasema imekwisha, wakamtundika Yesu akafa.
Ndio. Imekwisha. Yesu akafa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakampeleka kaburini, wakamzika huko.
Ndio.
Wakasema hivi ya kwamba mtu huyo ni mjanja sana, wanafunzi wake wanaweza kuja kumuiba hapa.
Ndio. Amina.
Haleluya, wanaweza kumuiba hapa, waseme ya kwamba alifufuka.
Amen. Ndio.
Walichokifanya, wakaweka walinzi, sema walinzi, wakaweka walinzi ili wamfunge, wamzuie Yesu asiweze kufufuka.
Walinzi. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakachukua na jiwe kubwa, wakaliviringisha, wakaliweka kwenye kaburi, na walinzi wamekaa hapo ili Yesu asifufuke. Haleluya, ili Kristo asifanyeje?
Amen. Asifufuke.
Asifufuke.
Ndio.
Wameweka walinzi hapo.
Ndio.
Sasa sikiliza nikusimulie kilichotokea.
Yes.
Na wale walinzi walishuhudia.
Ndio.
Siku ya kwanza wingo lilikuwa salama.
Ndio. Ndio.
Siku ya pili wakaenda wakasema ya kwamba hawa watu ni wajanja.
Ndio. Ndio.
Wakaenda kuchukua muhuri wa Roman Empire, wakaweka kwenye lile jiwe ya kwamba Yesu asifufuke, ya kwamba kila atakayegusa jiwe hili sheria imhukumu.
Yes. Ndio. Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tatu Biblia inasema ya kwamba kukawa mtetemeko na mtikisiko mkubwa sana, kukashuka mtu mwenye mavazi meupe kama theluji, akimetameta kama umeme, akishuka akalikalia lile jiwe lenye muhuri wa Roman Empire.
Siku ya Ndio.
Hakujali muhuri wa serikali, hakujali muhuri wa ikulu, akaliviringisha jiwe, mwanaume akatoka.
Right.
Haleluya!
Right.
Bwana Yesu asifiwe.
Right.
Hakuna atakayezuia maono yako kwa jina la